Hii ni sehemu ya pili ya simulizi ya Agnes na Rumi na tunaendelea pale tulipoishia. Sasa baada ya mlango kufunguliwa, wote tuliangalia mlangoni na kumwona mama yangu ambaye ni mkwe wake na shemeji yangu Agi. Mama yangu alidondoka pale pale baada ya kuona tukio lile, maana kwa hali tuliyokuwa nayo hakuweza kabisa kuvumilia. Tulimuokota pale na kumpeleka hospitali. Alilazwa huku sisi tukiwa hatujui nini tufanye. Mara kaka alipofika hospitali akauliza, "Vipi, nini kimetokea? Ameamka au?" Tulimwambia atulize pressure huku tukisubiri majibu ya daktari. Mara tukaambiwa ameamka. Kaka akaingia na Agi huku mimi nikiwa mtu wa mwisho. Na nilipoingia baada ya mama kuniona alilia sana na kuniambia sitaki kukuona kwa muda huu. Mimi nilitoka pale na kujisikia vibaya sana. Nilikaa nje pale ya chumba alicholazwa mama na baadaye madaktari wakamruhusu na kurudi naye nyumbani. Tulipofika akasema sitaki ukae tena hapa, tunaondoka kesho kurudi kijijini. Kaka alinishangaa sana na kuuliza kama kuna tatizo, na mama akamjibu hamna shida, basi tu kwa kuwa sikutaka mambo mengi nikakubali kuondoka na kurudi kijijini. Tukalala. Asubuhi tulivyoamka, kaka aliniambia usiondoke, kwani nini shida? Naona ghafla mama akasema usikae hapa, au kuna mahali mke wangu amekosea, niambie kidogo, niambie mdogo wangu. Nikamwambia mama amesema kuna kazi mpya huko kijijini, sababu kuna wawekezaji wamefika na wanataka kufungua viwanda. Basi kaka akanielewa na akaniambia kama nikitaka kurudi muda wote nisisite kurudi. Nikamwambia sawa. Basi akatoa waleti yake na kutoa kiasi cha pesa na kunipatia, akasema chukua hii itakusaidia kidogo, kisha kaondoka. Baadaye mama aliamka na kuniambia jiandae. Mimi nikaingia ndani na kwenda bafuni kuoga. Wakati natoka chooni nilisikia mama akiongea na Agi huku analia na kumwambia atulie na ndoa yake na aridhike na mme wake, na akawa anamsema sana. Alimwambia sisi ni ndugu na asije kufanya tukaharibu ndugu wetu. Kiukweli nilijisikia vibaya sana na nilihisi nilikosea sana. Basi baadaye tukaaga na safari ikaanza. Tukiwa njiani mama aliniambia, najua umetembea na shemeji yako ila sijapenda, na akaanza kunisema sana njiani, na nilimwahidi sitarudia tena katika maisha yangu. Basi tukafika kijijini na nikarudi kusota tena kama mara ya kwanza. Siku moja shemeji yangu Agi alinipigia simu na kusema amenimisi, lini naenda nikamuone? Nikamwambia nitakuja tu, ila katikati ya mazungumzo alisema nisamee kwa kufanya ukaondoka, na pia kwa sasa nitatulia na kaka yako na sisi tutabaki kuwa tu mashemeji. Nilimwelewa sana na kumsifia kwa uamuzi huo. Basi tukaongea mpaka baadaye akakata simu. Kiukweli nilifanya kosa sana kutoka na shemeji yangu Agi, na hili ndio kosa ambalo najutia sana kwenye maisha yangu. Lakini ninachoshukuru Mungu, mama yangu amenifichia siri hii. Naumia sana ila sitarudia. Huu ni mwisho wa simulizihii ya Agnes na Rumi. Nidondoshie maoni yako hapo chini ili tuendelee kusomana na kujengana kifikra. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele kujiwekea nafasi ya kupata story zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.